Temeke, mpira umemalizika na tumeona Azam FC wameweza kufunga goli 2-0. Performance ya Yanga ilikuwa haijapata magoli mengi, lakini mechi kubwa imepata magoli mawili. So far unazungumza vipi?
Asante ndugu mtangazaji, mwalimu wetu alisema tumpe muda. Kila siku tunavyoenda Yanga inabadilika, inashinda. Kwa hiyo leo tumepiga pasi 23, tumepata magoli mawili na mpira mzuri na timu imebadilika. Kwa hiyo kauli ya mwalimu aliyosema tumpe muda kweli tunaiona. Siku zinavyoenda Yanga inabadilika na inakuwa na matokeo mazuri.
Tumeona performance nzuri ya Mayele, ameweza kufunga goli la kwanza, lakini pia Jesus Moloko ameweza kufunga goli la pili. Unaitazama Yanga hii ambayo itarudi makali yake kama nyuma?
Sawa, kauli ya mwalimu aliyosema sasa hivi tumeikubali. Alisema tumpe miezi mitatu na kweli tumeona kila tunavyoenda Yanga ina performance kwenda juu. Tumepiga pasi 23, miaka mimi Azam wanatusumbua, leo tumewafunga vizuri na wamelizika. Kwa hiyo nashukuru wapenzi wa Yanga na wanachama na mwalimu tumpe support aliyosema, kazi yetu anaifanya. Kwa hiyo tuwe watulivu, tuache kutukana wachezaji.
Na mwisho mnaenda kucheza na Ruvu Shooting mchezo unaokuja na Masau Bwire. Unampa onyo gani?
Nasema si mechi yoyote kwetu vita, tupate pointi 3. Kikubwa tumemshukuru Mungu tumepata pointi 3. Asante sana.